Oh. Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mamen bana. Endelea kusubscribe na mimi ndo nazidi kuletea exclusive interviews kila kukikucha, sio? Tukizetu kitaa bana, tumechill mtaani hapa bana kwa brother Niva kidogo outside nini pepo fulani hivi eh. Huku background wananchi wako wanaendelea na shughuli zao, na sisi tukasema tufanye jambo letu hapa hapa. Sisi wa mtaa bana, kwa tunaishi kitaa kitaa. Brother Niva, so Mario inakuwaje?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Safi kama kaa.
Kama dawa ndugu yangu.
Kula kepu nini?
Ya, nimekula kepo fulani hivi nimeletewa na mpenzi wangu. Kepo fulani rangi chafu chafu yani. Kepo fulani ya tofauti.
Vita.
Ya kivita mwanangu Baga anataka kunyang'anya muda wote saa yote. Baga ni kila akija kwangu yani mwanangu ananisumbua anataka kuchukua hii kofia. Na mimi nimwambia hii kofia na nguo zake. Kofia na nguo zake zile kwenye ndege unajua kofia ndo hii.
Kofia hiyo inavalia nguo nyingi.
Yani kofia na nguo zake, zimwambia Baga kofia na nguo zake.
Bana bibi lake.
Bwana poa mdogo wangu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Good kabisa.
Nyofu.
Mnyoofu kabisa, afya tele.
Disemba hii.
Hey, Disemba hii ndugu yangu. Maliza mwaka ndugu yangu. Disemba hii mwanangu. Tena leo tarehe ngapi leo? Ya, leo tarehe 10 leo. Disemba hii bado siku 6 tu hapo tunaingia zetu kutafuna mpunga kwa mzee Alimo. Tunautafuna mpunga pale safi kabisa.
Eh bwana.
Kwa mzee Alimo hapo mabibu hapo, mzee wa nako tunako unakos. Ana jambo lake pale na bibi mkubwa wake nini waga kila mwaka ikifika tarehe 16 tunatafunaga mpunga pale. Kwa sasa hivi utumbo na upiga deki kwa ajili ya kwenda kutafuna mpunga. Ya.
Sasa my brother Niva bwana alionileta hapa ni habari ambazo zimetokea kwa msanii ambaye unamshauri sana bwana Harmonize. Yuko zake Kahama huko, piga show kwenye uzinduzi wa duka. Vurugu limekuwa jingi sana. Mambo yamekuwa mengi, maneno pia ni mengi sana kwenye zile show. Mimi nafikiri tuanzie hapo. Harmonize anasema yeye ndo msanii ambaye sasa hivi nchi hii analipo kuliko wasanii wengine wowote kwenye show. Ameandika mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram. Labda mshauri wake utuambie uhalisia ulivyo. Harmonize kweli inawezekana kuwa msanii wa kwanza ambaye analipwa, msanii ambaye analipwa hela nyingi kwa sasa hivi?
Yeah. Kwani ile show ya Kahama kuna msanii gani mwingine ukimtoa Hamo?
Ni yeye.
Ni yeye tu. Sasa naona kama wengine wanakusanyana kusanyana huku kama fungu ya nyanya kwenda kufanya sehemu kama ile au sehemu yoyote kwenye show zao, yeye peke yake tu kaizimisha Kahama. Nakumbuka ile ni sehemu ambayo Gold ndo anapotoka pale. Ile sehemu ya matajiri ndo wilaya pekee ukiitoa Ilala inafuata ni ile.
Okay.
Wilaya ya Kahama ndo wilaya pekee ambayo zinaingizia pato kubwa sana serikali. Sawa eh? Wanaingizia pato kubwa, ni pato kila mwaka. Wilaya ya kwanza Dar es Salaam ni Ilala, wilaya ya pili ni Geita na ni Kahama. Kwao ni sehemu ambayo kaenda pia sehemu ya hela. Kwa huwezi jua amelipwa kiasi gani, na wenda labda kule na kukutana na matajiri wamemlipa tena hela baada ya kumuona. Kwa yeye ana nafasi ya kusema hivyo kwa sababu yeye ni dhahabu sasa hivi, afu kaenda sehemu ambayo inachimbwa dhahabu.
Tanzania nzima anaongoza kwenye maokoto ya show.
Yeye
Konde Boy.
ndio.
Kwenye post hiyo akaendelea kusema kwamba hatochukua hata 100 kwenye ile okoto ambalo wamelipa kwenye hiyo jambo la Kahama, fedha zote ziende Hanang kwenye maafa ambayo yametokea kwa ndugu zetu wa Kitanzania. Akasema sio swala dogo, msanii amue fedha zake zote ambazo kapigia show ziende zikasaidia hao watu, sio kitu kidogo. Au mshauri ulihusika hapa?
Msinifanyie hivyo. Hilo mimi pia nimelisikia, kisi kumshauri, lakini nimelisikia na ni jambo ambalo mimi pia limenishangaza na dogo, mbona kama akili yake imekuwa sana. Sababu of course yale maafa ya kule na watu waliofariki kule na nyumba zilizoharibika kule, ukiachia serikali peke yake haitoshi. Hata mimi mwenyewe pia ningekuwa na mzigo wa kutosha, ningeisupport serikali yangu kwa kuchangia kule, kwa sababu watu wengi kule wamepotea, kwanza wamepoteza maisha, kuna watu kama hospitalini, magonjwa ya milipuko yanaweza kujikuta akajitokeza muda wote saa yote, watu wamepoteza makazi. Kwa kuisaidia serikali kwa ajili ya kwamba yule dogo kasema hela zake zote ziende kule ni jambo moja zuri sana, na wasanii wengine pia wajifunze kupitia Harmonize. Unajua swala kama hili likitokea kitaifa, ukionyesha wewe unaisupport serikali yako 100%, Mungu pia wewe anakuangalia. Sio, umeelewa? Hata angesema sasa hivi Harmonize anataka kuchangia, yani kwamba watu wachangie Kuongeza zile hela alizokuwa nazo Hamo, dunia itachanga. Lazima unapokuwa kioo cha jamii, onesha basi uko vipi, uko vipi na jamii. Umeguswa vipi na tatizo ambayo imegusa jamii. Kwa mimi namsupport sana, nampa pongezi sana, namwombea kwa Mungu aendelee kumpa moyo huo huo, na waendelee Watanzania wengine pia, sio Hamo tu, waendelee kuichangia kule, na hata kama msanii wengine wapo wakubwa ambao wenye chochote, hata wadogo underground wenye chochote walichokuwa nacho kuchangia kule, kwa sababu maafa yametukuta sisi. Yeah, sisi ndo Tanzania. Sasa siku likakurupuka ili bahari ili hapa likatufunika hapa, afu na sisi tukachangia na watu huko kwa mkoani. Yeah, ni jambo zuri. Mimi namsupport, kafanya kitu kikubwa cha kiungwana, cha kiheshima, cha historia pia. Jambo zuri.
Yakazuka mambo mengi bwana. Miongoni mwa yaliyozuka ni pale ambapo Harmonize alisema kofia hajaibiwa, kofia yeye anayo. Baadaye akaja akaposti pia kwenye Insta story yake. Kabidi nikuulize my brother Niva, hivi ukiwa msanii unatembea sehemu ambayo kuna watu wengi, ukiwa labda msanii amechukua kitu chako huwa inamaanisha nini?
Msanii ama jamii?
Msanii unatembea hivi na wananchi hivi, wanaku appreciate, wanakushangilia, jamii au shabiki yako mmoja akaondoka na kitu chako, huwa inamaanisha nini?
Yani kama akikwapua it means kwamba atakaye baki na kumbukumbu kwamba hii bwana, hii ya Niva, hii kofia hii. Ya, alipita hapa nikachukua mwanangu, jamaa yake sina.
Kwa nini sasa?
Mimi sina namba za watu wengi tu. Ukiniuliza kwa nini mimi nitakwambia tu sina.
Unajua kwa sababu nakumbuka kuna kazi ambazo 20% ashafanyaga kipindi hicho na wewe Niva upo.
Kipindi hicho. Kipindi hicho sio sasa hivi. Kipindi hicho mimi mpaka hata wasanii wenzangu wengine bwana wa Bongo Movie mimi hata sinaga namba zao. Hata kukaa nao mimi wala siwezi kukaa nao. Sasa hivi kidogo ndo baadhi ya yule watatu ndo naanza kukaa nao na nini. Lakini mimi ni mtu ambaye najua mwenyewe mimi na vitu vyangu, napokaa mwenyewe kichwani na vitu vyangu mimi mwenyewe binafsi. Alafu ile kukaa kuzoeana zoeana ile tutakuja kugombana pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwani tugombane? Baki kule mimi nibaki huku, tuheshimiane tu. Mzaa tunaishi. Maisha yanaendelea, watoto wangu wanakuwa, nasomesha, wanakula vizuri. Ni heri tu bora nikae hivi hivi, niendelee na dili zangu zingine, maisha zangu zingine, kuliko ni kwenda kukaa sehemu ambayo ndo majungu majungu na nini, utakuja kusikia tena na mimi najua mwenyewe nyota langu baya. Unaweza kutoka sehemu ukapendwa na mke wa mtu ikawa ugomvi. Bwana Nyota langu mimi baya, ni muda mwingine paka mzaga bi mkubwa mimi ulinzalini, mbona sielewi.
Mbaya.
Unaweza kutokea sehemu hivi watu wamekaa wenyewe wanaishi maisha yao upendo, kwa kuona tayari kavurugikiwa, akili yote haelewi. Haja katika ile sehemu ya stendi.
Ndio hii hapa ameandika, no one can steal your cape when they really loves you. Na nyomi hiyo.
Ndio. Na kofia wanazo. Amona bwana mtoto mpumbavu kweli. Bwana bonge la nyomi ujue. Ama usifanye hivyo siku nyingine utawatisha upande wa pili hao. Kofia ipo noma namna hii, hii hatari kiboko hii bwana kijiji. Wana hela za dhahabu hao. Hao sijakaona maskini hao. Wana hela za dhahabu hao. Lakini unajua hata kuna tofauti ya tembo na mnyama mwingine.
Okay. Umefanikiwa kutazama remix ya Msingi Gani ambayo amefanya na yule South Africa?
Sijafanikiwa kuiona kwa sababu niko busy na shooting. Ila nikitulia hivi hata kwenye simu nitaanza kuiangalia ama kuisikiliza pia. Kwa hiyo sijapata muda huo ndugu yangu, sikuficha. Ila mimi nimesikia tu. Mimi nimesikia tu ile album basi. Ila yenyewe ile ngoma sijasikia, lakini nitaisikia tu. Sababu hapa nina vitu vingi. Lakini muda kukaa kusikiliza nitapata tu. Yaani hata leo sasa kuondoka mimi naweza kaingia hapa nikaisikiliza. Yeah.
Brother Niva, kuna jambo limetokea kwa kaka yetu bana Chidi Benz. Natumaini nyinyi ni familia pia kwa sababu ni watu ambao pia naamini labda mlikuwaga mna mashup kipindi fulani. Sasa hivi mambo yamekuwa mengi. Chidi Benz kuna clip yake juzi hapa ina trend, alikuwa anamuomba yule msanii wa Bongo Movie. Kasikosea ilikuwa ni 2000 sijui, akawa anarekodiwa, maneno yamekuwa mengi, Chidi Benz hivi, Chidi Benz hivi. Labda mtazamo wako kuhusiana na hili jambo la Chidi Benz. Kwanza ilikuwa ni usahihi kurekodiwa vile kwa msanii anaomba mbele ya msanii mwenzake au vipi?
Msanii wa Bongo Movie upi huyo alomrekodi kwanza? Sijui hayo mambo mimi.
Jamaa ambaye nafikiri alikuwa yuko Uber. Kuna msanii ambaye alikuwa yuko naye ndo namuomba uzuri tutembee na fact bwana kwenye haya mambo. Tutafute uhalisia na ukweli. Ya ambao ya ni hapa.
Naona.
Yaani kaka Tito Zimbwe.
Anaitwa Tito?
Tito Zimbwe. Ina maana kwamba yeye ndo alikuwa anamuomba Tito, yani Chidi anamwomba Tito.
Wewe umesema huna pa kukaa. Wewe ngoja mimi niende mtafute Flamingo niende mama. Alafu pili Ilala kwa bibi mkubwa, sio Ilala. Kwa bibi mkubwa wewe sikia kwambia kwa ukali napo, ila sikutaka kusema kama kwa ukali napo.
Anyway, issue ni nini yani kwamba hapa nimeshaona
Kuna usahihi wa kufanyika kwa haya mambo, kwa unaomba mambo yakawa yanashutiwa hadharani kwa mtu kama Chidi Benz?
Kwa mtu kama Chidi Benz kufanya hivyo ni kumdhalilisha na kuidhalilisha tasnia ya Bongo Flava pia. Sababu asilimia kubwa tunajua mwamba vitu anavyovitumia. Pia ni mtu ambaye ni hazina, ujue hiyo. Kwa nchi hiyo ni hazina hiyo, kwa hip hop pia ni hazina. Kwa hiyo tumekuwa tunakudhalilishana na dhalilishana sana kwa sisi wasanii wa Tanzania ambao tumeshindwa kuheshimu mipaka na kuilinda aibu ya mwenzio. Sasa hawa watu ambao wanapenda kurekodi rekodi hivi wanakosea. Ipo siku yanarudi hayo katika familia yako. Utakuja kurekodiwa bibi mkubwa wako, utakuja kurekodiwa mtoto wako. Kwa hiyo utaona ile pain ya wewe kufanya vile kwa mwenza wako. Of course sio heshima, mimi pia nimeona nimeumia, sio kitu kizuri. Yaani mtu kama Rashidi kumfanyia hivyo, sababu hata iweje huyo anamrekodi hawezi kufanya vitu ambavyo anafanya Rashidi kwenye stage. Mbali na hivyo watu wamchukulia poa Rashidi, lakini Rashidi ukimtaka stage hapa sasa hivi yani burudani atakayotoa tofauti na hiyo ambao wamefanya wao. Sio sahihi, sio sawa, na nakemea pia. Siungi mkono kwa hicho kifanya bwana mkubwa. Na pia mimi nitakaa na Tito, nitamuuliza Tito imekuwaje yani mpaka unaruhusu mwana anarekodiwa na vitu vingine, kwa sababu pia Tito ni msanii, kuna leo kuna kesho. Inaweza kaja akakuta na yeye pia alafu akamwanika watu, sija kajisikia vibaya. Kama yeye hajatoa tamko basi inabidi sasa naye pia akemee hiyo, kwa sababu yeye ndo anaonekana yuko na Rashidi. Maisha bwana ni safari ndefu sana, afu yana siri kubwa sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho unaona mwenzako anafanyiwa, wewe usikisupport kwa 100%, kwa sababu wazungu wanasema nini, goes around comes around.
Unawasiliana na 20%.
Wake sina.
Kwa nini sasa?
Mimi sina namba za watu wengi tu. Ukiniuliza kwa nini mimi nitakwambia tu sina.
Unajua kwa sababu nakumbuka kuna kazi ambazo 20% ashafanyaga kipindi hicho na wewe Niva upo.
Kipindi hicho. Kipindi hicho sio sasa hivi. Kipindi hicho mimi mpaka hata wasanii wenzangu wengine bwana Bongo Movie mimi hata sinaga namba zao. Hata kukaa nao mimi wala siwezi kukaa nao. Sasa hivi kidogo ndo baadhi ya yule watatu ndo naanza kukaa nao na nini. Lakini mimi ni mtu ambaye najua mwenyewe mimi na vitu vyangu, napokaa mwenyewe kichwani na vitu vyangu mimi mwenyewe binafsi. Alafu ile kukaa kuzoeana zoeana ile tutakuja kugombana pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwani tugombane? Baki kule mimi nibaki huku, tuheshimiane tu. Mzaa tunaishi. Maisha yanaendelea, watoto wangu wanakuwa, nasomesha, wanakula vizuri. Ni heri tu bora nikae hivi hivi, niendelee na dili zangu zingine, maisha zangu zingine, kuliko ni kwenda kukaa sehemu ambayo ndo majungu majungu na nini, utakuja kusikia tena na mimi najua mwenyewe nyota langu baya. Unaweza kutoka sehemu ukapendwa na mke wa mtu ikawa ugomvi. Umeona bwana, Nyota langu mimi baya, yani muda mwingine paka mzaka bi mkubwa mimi ulinzalini, mbona sielewi.
Mbaya.
Unaweza kutokea sehemu hivi watu wamekaa wenyewe wanaishi maisha yao upendo, kwa kuona tayari kavurugikiwa, akili yote haelewi. Kama mwana anakaa hivi anakuwa kama ana pressure hivi. Ndio mimi naamua kujitenga mimi, kujitenga mimi na maisha yangu. Kwa hiyo 20 ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu enzi hizo 2002, 2003, 2004 mpaka mshindi jumba la dhahabu ile. Alikuwa ni mwanetu sana, lakini mimi kwamba 20 sijamuona since kama miaka 12, 13 nafika. Sijawahi kumuona uso kwa macho. Mimi pia kuna watu pia hawajawahi kuniona, wanazunguka sehemu za bata zote. Huko Suma Masaki Masaki si wapi wapi. Watu hawajawahi kuniona mimi hivi. Live ile uso kwa macho hivi. Watu wengi hawajawahi kuniona.
Kwa sababu kuna taarifa za juzi juzi hapa 20% mambo yamebadilika, labda akafilisika, labda ana maokoto. Kaja labda una taarifa zozote uwaambie wananchi.
Kupata maokoto kutoka kupata maokoto kwa msanii wa kibongo ni kawaida. Kuna wengi tu hawana maokoto. Ila msanii yoyote muda wote saa yote maisha yake yanabadilika. Yaani muda wote saa yote maisha yake yanabadilika. Ya, mindhari tu anajulikana ni fulani. Maana kama Chidi Benz watu wanamrekodi muda wote saa yote maisha yake yanabadilika huyo. Huenda ulichokifanya kama kumchafua, kumbe ndio umezidi kumuongezea msaada. Watu wakamata wewe wakatia ndichi kama ni nchi gani, afu wakatuliza kule likarudi likawa libonge.
Amerudisha afya yake na madude akawa anatoka. Kwa muda wote saa yote mtu mwenye fan base kubwa ana fan base kubwa tu. Huwezi kushindana naye. Mimi naamini kabisa kwamba yeye kama hana maokoto basi ni yeye, lakini familia yake si ipo. Ana watoto yule. Ipo siku atakuja kuokolewa tu. Hivyo kwa hiyo mimi sijai kumuona of course na sijui chochote. Unajua mimi sijui vitu vya watu wengi. Mimi ni amo tu, ni mimi ni amo, amo na mimi, mimi ni amo tu basi. Yeah.
Tabulele.
Tabulele mimi ni amo tu. Yaani
Hivi timu yenu ya ngapi kule kwenye msimamo mataifa?
Wote sisi timu yetu ya Yanga na timu ya Simba tuna pointi mbili mbili. Kwa tumefurahi sisi watu wa Yanga. Mimi bwana sina uzalendo huo. Mimi uzalendo kwa katika timu ya taifa tu, na timu ya taifa naangalia mchezaji gani amekosa goli. Wa kwetu akipata goli, wachezaji wa Simba tupa kule. Tafuta tawaza muweka. Hata na Mungu huko sijui wapi weka, lakini akosa, yani hivyo, yani mimi nasema la kweli kabisa, wenzetu jana wamefungwa, nimefurahi sababu walikuwa wanatuita sisi akina Mwakasale. Sisi akina Mwakasale. Yani sisi ni akina Mwakasale tu. Wao jana wamefungwa safi. Akija yule na mkanda, yule mwenzangu akija hapa anakandwa, shughuli inakuwa imeisha. Mimi akija yule na Mwarabu naye akija na mkanda, yule mwingine akija na mkanda, naenda zangu robo. Yule mwenzangu anabaki huku huku, ataendelea kunipigia makofi na kunisubiria nimalize kule ndio nije kwa ubingwa.
Asante mama.
Asante kwa kusikiliza na kunielewa. Mimi ndo Yanga damu mwananchi, Tabu Ilele. Timu hamo mwenyewe kabisa. Wenzetu wamefungwa. Unajua Waarabu bwana wanatumia muda mrefu sana mwishoni. Dakika za nyongeza ndo wazungu wanashuka. Katumia muda mrefu sana.
Bwana, Bongo 24, big shout out to ambao wanazidi kusubscribe na like na comment. Asante kwa wewe Mr. Director bana, watu hakikisha.
Mbona kama Mr. Director anataka kunipiga hivi? Ni Simba huyo.
Sijajua vizuri lakini hao watakuwa ni Simba.
Asije akajua yeye ni Simba damu, yeye ni Simba damu, ila usimwambie chochote. Naona pale kashanuna hapo sikiele. Waarabu wametumia muda mrefu, mwishoni ndo wazungu wametoka dakika za nyongeza.
Tufunge tu.
Tufunge tu asije akatupiga.
Bana, tukutane wakati mwingine bwana. Ciao.
Ciao.